Hassan anatuteua sisi vijana na kutupatia dhamana, kwa sababu anatambua vijana tuna dhamana kubwa ya kuweza kusaidia kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Na sisi tunapokuja huku, na ndio maana tunatengeneza mazingira ya kuwezesha vijana wenzetu kuwa karibu na sisi. Kwa hiyo sisi ni watumishi wenu, tutumieni kadiri muwezavyo, na sisi tuko tayari kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba shughuli yenu inakuwa na inaendelea kuwa na maslahi katika maisha yenu. Sasa katika ziara yangu ya leo, ndugu zangu, nikasema lazima nianze kwenda kutembelea ofisi ya chama cha maafisa usafirishaji ambao ni bodaboda. Na haya ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitupatia maelekezo mahususi kwamba huko mnakoelekea kwenda kuwatumikia wananchi wenzenu, wawekeni karibu vyama vya bodaboda, maafisa usafirishaji. Nendeni mkawe karibu na viatu wa boda wa bajaji, nendeni mkawe karibu na wamachinga, nendeni mkawe karibu na mama lishe na baba lishe, nendeni mkawe karibu na wafanya biashara na makundi mengine yote, kwa sababu wanatambua ninyi ndio ambao mmekuwa mkifanya kazi kuweza kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo naomba mpokee salamu za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameniagiza niwasalimie sana vijana maafisa usafirishaji wa halmashauri ya Tunduma. Piga makofi kwa Mama Samia. Anawasalimia na anawapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kujitafutia kipato, badala ya kukaa kijiweni na kujiingiza katika biashara ambazo sio halali. Nyinyi mmeamua mujiajiri kama maafisa usafirishaji. Serikali yake inatambua kwamba bodaboda ni ajira kama zilivyokuwa ajira zingine. Tulirasimisha biashara ya bodaboda na kuifanya shughuli rasmi. Ikafaa katoa maelekezo rais wetu kwamba lazima tutengeneze mazingira bora ili bodaboda tuwaondolee vikwazo. Nimalizie kwa kuwaomba sana, Tunduma ni mji wa kibiashara, si ndio? Tunduma ni mji wa kibiashara. Tunduma ni lango kuu la SADC. Tunasema mkoa wa Songwe ni lango la SADC. Lango la SADC ndiyo hapa Tunduma. Mzigo unaotoka bandari ya Dar es Salaam karibia 70% unapita hapa katika mji wenu wa Tunduma. Lakini watu kutoka maeneo mbalimbali wanakuja hapa Tunduma kwenye kufanya biashara. Kwa hiyo sisi kama wana Tunduma tunatakiwa kulilinda lango la SADC kwa gharama yoyote ile. Tunatakiwa kulilinda dhidi ya uhalifu. Tunatakiwa kulilinda dhidi ya biashara haramu ambazo zinaweza zikasababisha kuleta madhara kwa nchi yetu. Kuna biashara zingine ambazo zinasababisha ukwepaji wa kodi. Haya mapato ambayo halmashauri wanakusanya na kuwakopesheni yanatokana na kodi ambazo Watanzania waliokuwa wema wanazilipa. Kweli lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatokomeza biashara za magendo, tunatokomeza uhalifu, tunalilinda lango letu ili liweze kuwa salama.